Kinachofanya leo Mungu asisikie maombi yetu wengi, umejivika haki.
Because what makes God not to hear our prayers, we've justified ourselves.
Huna ule unyenyekevu wa kwanza, huna ile toba ya kwanza.
You don't have the first humility. You don't have the first repentance.
Uliongozwa ya kwamba ukitubulana, sasa umekaa hapo hapo unajihesabia haki.
You are guided when you confess a curse. Now you are abiding there, justifying yourself.
Hata unapomwendea Mungu kumuomba, huna ile hukumu, huna kule kujiona mdhambi, una kule kujiona muhaki.
Whenever you go and pray to God, you don't have the condemnation feeling I'm a sinner. You feel you're righteous.
Waomba kweli utolewe katika shida hii, lakini huku unakujihesabia haki.
You truly pray to be taken out of a problem, but at the same time, you justify yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna roho ya kumrudia Mungu.
You don't have a spirit to return and restore yourself to God.
Unakujiona nastahili kuokoka na shida hii, ninastahili kufanikiwa kwa njia hii, kwa sababu
You feel I deserve to be saved from this problem. I deserve to prosper in this direction. Because
unaangalia utumishi wako,
you look at your servitude.
humtolee Mungu kwa unyenyekevu.
You don't give to God with humility again.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka 18.
Read for us Luke 18.
Hiyo ndio sababu iko hapo.
That is the reason here.
Moyo ambao umefika mahali umeanza kujihesabia haki, hauna unyenyekevu tena, hauna toba tena,
A heart that gets to a level of justifying itself. You no longer have the repentance. You no longer have the humility.
kiburi.
Pride coming in.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka 18
Read for us Luke 18,
mstari wa 9 uteremke hapo chini.
verse 9, go down.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliaye atakwezwa.
Basi
And he spake this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week, I give tithe of all that I possess. And the publican standing afar off will not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone that exalted himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted.
ndio sababu iko hapa.
That is the reason. There must be something in here.
Ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
One exalting himself shall be abased, and him humbling himself shall be exalted.
Maana Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Because Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
Ajikwezaye atadhiliwa,
One exalting himself shall be humbled, and one humbling himself shall be exhausted.
na ajidhilie atakwezwa. Kwa nini nisikwezwe tena?
Why shouldn't I be exalted anymore?
Uliomba ukakwezwa mpaka ukaona kupona.
You prayed exalted till you saw the healing.
Uliombaje wakati huo?
How did you pray in that time?
Ulitafutaje wakati huo?
How did you seek in that time?
Na Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na hata milele, hajabadilika.
And Jesus is the same yesterday and today and forever and forever and even forever. He'll never change.
Hajabadilika bado.
He has not changed.
Yeye ni wa milele.
He is eternal.
Ndio hawa watu wawili hawa, mmoja alimwendea Mungu huku amejikweza,
That's why these two people here, one went to God exalting himself.
Anaona ni haki abarikiwe, anaona ni haki aponywe, anaona ni haki apate amani,
He feels it's right for him to be blessed. He thinks it's right for him to be healed. And it's right to get peace.
huku ametazama matendo yake
Beholding his works
na haki zake ambazo amezitenda.
and his many rights he executed.
Anamwendea Mungu, lakini si kwa kujidhili,
He's going to God, but not with humility.
kwa kutazama haki zake.
Beholding his rights.
Na mwingine naye anamwendea Mungu, anafunga, anatoa zaka,
And one too goes to God, he's fasting and giving his tithe.
si mnyang'anyi,
He's not a robber.
lakini
But
hayo yote hayaoni.
all that he never counted, he's still before God.
Bado mbele za Mungu anajua mezani ya Mungu ikawekwa hapa, mimi ni mwenye dhambi.
He knows I'm still a sinner in the sight of God.
Mawazo ya mwanadamu ni dhambi tupu,
Human thoughts are full of sin.
fikra za mwanadamu ni dhambi tupu.
Human imaginations are full of sin.
Hata unapokaa hivi tu huna shughuli yoyote, unawaza dhambi.
However, you sit idle, you think of sin.
Nia ya mwanadamu ni dhambi tupu.
Our mind is full of sin.
Amen.
Amen.
Ukae tu huko busy, anayokupa shetani kuwaza dhambi.
You just sit idle. The devil will give you to think about sin.
Ndio moyo wa mwanadamu ni saa yote uwe busy kwa la Mungu.
That's why you ought to be busy in your heart every time.
Hata watembea unaimba asante Mungu.
Maybe you're walking around but singing, thank you, God, thank you, God.
Hata wapika huku unaimba Mungu ni Mungu.
Cooking but singing some choruses.
Yani make your heart busy.
Make your heart be busy.
Maana ukiwachilia kidogo moyo wako, shetani ameonasa, atakupa kuwaza
Because once you give a chance, the devil will trap you and give you to think ill.
umetenda dhambi.
You've committed sin that way.
Ndio inakupasa saa yote unapoenda kumwomba Mungu, la kwanza ukubali mdhambi.
That's why you ought every time. Whenever you go and pray to God, first of all, accept your sinner.
Usihesabu haki zako,
Don't count your rights.
usihesabu kuungama kwako ulikoungama mwaka jana, mwaka juzi.
Don't count how many times you've confessed.
Una dhiki yoyote imesimama, kazi zako haziendi sawa, usihesabu zaka zako na shukrani zako ulizotoa mwaka jana.
Whatever problem you have stuck with you. Your works are not moving well. Don't count your tithe and your thanks you give normally.
Mbona hapa naharibikiwa?
Why am I distracted here?
Natoa kweli zaka vizuri, lakini mawazo yako ni machafu.
I'm truly giving tithe very well. But your thoughts are unclean.
Na dhambi si yale matendo, dhambi ni mawazo.
And sin is not only the act. Sin is out of thoughts.
Lakini unapomwendea umwendea ukishikamana na haki zako, haya mawazo huoni ni dhambi.
But whenever you go to God clinging to your rights, now you don't see your thoughts here to be evil.
Ndio ili Mungu saa yote akuhesabie haki maombi yako.
Now for God, every time, to justify you,
Kwanza unapomwendea akubali, Bwana, mimi hapa ni mwenye dhambi,
whenever you go to him first, accept, Lord, I'm here as a sinner.
mawazo yangu na fikira zangu na kuenenda kwangu na kutenda kwangu na kukaa kwangu na kusimama kwangu, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe Bwana.
My thoughts, my imaginations, and my conduct, and my deeds, and how I live, how I stand somewhere, I am a sinner here. Forgive me, Lord.
Haleluya!
Hallelujah.